Mtazamaji wa Simamia TV, naitwa Anko G na nipo katika kijiji cha Kabanga, kata ya Kabanga, ambapo nafanya mahojiano haya na binti Irene ambaye ni mkazi wa kijiji cha Mkukumbo, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera, ambaye ana changamoto ya jicho. Na kuja hapa kuweza kuzungumza naye chanzo cha tatizo hili ni nini, lakini pia kwa wewe mtazamaji ambaye utaguswa na tatizo la binti huyu, basi uweze kuwa sehemu ya kumsaidia kuweza kupata matibabu ya jicho lake ili aweze kuwa sawa na kuendelea na maisha mengine ya kila siku ya kujenga taifa la Tanzania. Labda kwa faida ya mtazamaji anatamani kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Irene Balimanga.
Mkazi wa Mkukumbo sehemu gani?
Mlimanga.
Mlimanga. Labda mtazamaji anatamani kufahamu historia, yani ulizaliwa hivyo au tatizo lilianza anzaje?
Sikuzaliwa hivi, tatizo lilijitokea tu lenyewe.
Mwanzoni ilikuwaje wakati tatizo linaanza? Ulianza kuhisi nini au nini kilikuwa kinakutokea mwanzo kwenye hatua za mwanzo?
Lilianza kuvimba jicho, nikawa na maumivu, likaendelea kuvimba mpaka kutoka. Ndo wakanipeleka hospitalini Nyamiyaga, ndo wakalitoa, uvimbe ukaendelea kuvimba mpaka sasa.
Na tatizo hilo lilipoanza muda gani mpaka kufika leo hii, labda ni kama muda gani?
Ilikuwa ni mwaka 2020, nilikuwa nasoma darasa la sita, ndo nilianza kuvimba.
Na baada ya tatizo hili sasa kuwa hivi ulivyo, pengine labda umeendelea na masomo au umelazimika kusimamisha masomo?
Nimelazimika kusimamisha masomo.
Na ni uvimbe peke yake au labda kuna maumivu ambayo unayapata?
Na maumivu ambayo ninayapata.
Faida ya mtazamaji, labda natamani kukusaidia. Hebu zungumza naye kile ambacho natamani aweze kukusaidia.
Natamani anisaidie niweze kupona ili na mimi nikae kama wengine.
Na una muda gani ukiwa hauendelei na masomo yako?
Kama miaka 4.
Kwa maana hiyo ulishaacha na shule kabisa. Na endapo sasa Watanzania watazamaji wa Simamia TV wamekusaidia, umeenda hospitali, umepatiwa matibabu, natamani kuendelea na shule tena?
Ndio.
Mtazamaji, pia niko na mama mzazi wa Irene ambaye tunaye hapa, tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na tatizo hili la mtoto. Labda mama, jitambulishe kwa majina yako, lakini pia mtazamaji anatamani kufahamu chanzo cha tatizo la mtoto wako.
Kwa majina naitwa Efratia Francisco Mwasi, ni mkazi wa kijiji cha Kabanga, kata ya Kabanga, kijiji cha Mbukukumu. Mimi ndiye mama yake na Irene. Mwanangu ameanza kuugua sasa hivi ni mwaka wa 4 anaugua.
Tazame kamera.
Nilimpeleka hospitalini Nyamiyaga, alikuwa na changamoto ya jicho. Jicho lilianza kuvimba, likaanza kutoka, likatoka. Baadaye nikampeleka hospitali. Nilipompeleka hospitali wakaanza kumtibu ile jicho wakalitoa. Walipolitoa, dokta akaniambia, mama, hata kama hili jicho nimetoa bado tatizo lipo. Akaniambia, mama, kwa msaada unaweza ukaenda ukarudi nyumbani ukatafuta 800,000 ukarudi hapa tukakukatia bima ili mtoto umpeleke hospitali ya KCMC Moshi. Sasa nimerudi nyumbani, pale nyumbani kila kitu nishauza, sina kitu chochote pale nyumbani. Mpaka sasa hapa nilipo nina watoto nao wasomesha, sina kitu chochote pale nyumbani. Sasa naomba msaada wenu mnisaidie.
Na ulipoenda hospitali labda walikwambia tatizo ni nini linalomsumbua mtoto wako?
Waniambia eti tatizo eti ni saratani ya jicho ambayo imeambatana na kansa.
Na gharama labda za kumtibu walikwambia ni kiasi gani?
Waniambia gharama za kumtibu, waniambia nirudi nyumbani nikatafute 800,000 niende nikatie bima alafu nimpeleke KCMC Moshi. Sasa nimerudi nyumbani, pale nyumbani changamoto ni nyingi, Na watoto wanaosoma na kila kitu pale niliuza, mbuzi, nguruwe, kila kitu niliuza, sina hela yoyote.
Labda sasa zungumza na mtazamaji wa Simamia TV, ni kitu gani ambacho natamani pengine labda kusaidie kwa ajili ya matibabu ya mwanao?
Natamani wanisaidie mtoto wangu amchukue amtibishe ili akae vizuri kama wengine. Hapa alipo nikimwangalia, yani kabisa nasikia roho inauma sana.
Na nikushukuru sana mama, lakini mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo tumeweza kusikiliza mahojiano ya mtoto pamoja na mama yake. Mtoto huyu anahitaji msaada wa haraka, hivyo ni vyema kwa mtu yeyote ambaye ataguswa na mahojiano haya basi aweze kusaidia mtoto huyu kwa ajili ya matibabu. Katika mahojiano haya kulikuwa na mimi Uncle G, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika, na nimeripoti tukio hili kutokea kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera.